Kukamatwa. Kwa unatuchelewesha tu, kufika tutafika. Sasa kwa wao wamwachie mwamba bila masharti yoyote. Hii kazi tutafanya usiku na mchana. Wamwachie Mbowe. Nyinyi mnasemaje? Si wamwachie mwamba? Si wamwachie mwamba? Wamepata taarifa tukiwa huko. Sasa ndugu zangu, tumekuja kwenu leo kuomba kwa heshima kubwa kuchagua viongozi wa Chadema. Mliwaona hapo walivyokuja. Ukiangalia hata walivyokuwa wanazungumza, kila mmoja wao, nimekaa pale wasikiliza, kila mmoja wao amekuja hapa na changamoto, anaelewa changamoto ya kitongoji anachotoka. Kila mmoja wao, kama mmewasikiliza kwa makini. Kiongozi bora ni yule anayeelewa changamoto ya maeneo anakotoka. Hawa wa Chadema wanaelewa, nimewasikiliza wote, wanaelewa changamoto kwenye vitongoji vyenu. Wamezungumza masuala ya barabara, ulinzi na usalama, wameongea mambo mengi, wanaelewa changamoto zenu. Miaka 5 iliyopita, mnajua nchi nzima hatukuwa na viongozi wa Chadema kwenye vitongoji, vijiji na mitaa, nchi nzima. Walisema watu wa Chadema hawajui kusoma na kuandika. Wakaenda juu zaidi, wakasema sisi ndiyo tunachelewesha maendeleo. Leo vitongoji vyote, vijiji na mitaa wapo CCM. Madiwani wote CCM. Wabunge wote ni wakina Magesa CCM. Rais na mawaziri wote ni CCM. Walisema tunachelewesha maendeleo. Haya maendeleo leo yapo? Haya sisi hatupo. Haya yapo? Hapa peke yake kila kitongoji ukisikia wagombea, kila mtu anazungumzia ubovu wa barabara katika maeneo yao. Sisi ndio tumechelewesha hayo barabara. Sisi si hatupo. Kwa ukipeleka wakora, ukipigia wakora kura, ninaposema wakora mnaelewa wakora ni wakina nani? Na unapoenda kupiga kura hapa, sawa? Ukipigia Chadema kura, unapigia haki. Ukichagua mwenyekiti wa Chadema hapa, unamchagua mwenyekiti anaenda kusimamia nini? Haki, sio ujanja ujanja. Leo unasikia hapa wanasema kwamba kuna wenyeviti hapa ni madalali. Hasa kama mwenyekiti ni dalali, hiyo ardhi yenu kwenye kitongoji itapona? Yaani mwenyekiti anakuwa dalali. Alafu eti ukienda mama amesema kwamba akisimamia mauzo anapewa 10%. Watu wa CCM acheni utapeli. Sasa 10% wewe unachukuaje 10%? Hivi mnajua 10%? 10% maana yake hivi. Kama mauzo ni elfu, kama mauzo ni ya milioni 10, maana yake 10% ya milioni 10 ni milioni ngapi? 1. Sasa mtu anachukua milioni 1, mama hapa ametoa mfano kwamba anakuja karatasi ni moja na kalamu ya shilingi 100, alafu anachukua milioni 10.